Majina naitwa Daudi Kisali, ni mkazi wa kijiji cha Remng'orori. Nimeishi tangu nilipozaliwa kijiji cha Remng'orori, nimesomea Remng'orori. Nakushukuru sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi pamoja na jamii wote kwa ujumla, pamoja na ndugu waandishi wa habari. Jambo ambalo nataka nizungumze kwa kusikitika sana ni baadhi ya hasara tulizozikuta katika kijiji cha Remng'orori. Wamesababisha baadhi ya mifugo yetu imetelekezwa, wameikata kwa kujiamulia wao kama wao. Tumeshindwa kuendelea kulima, ardhi yetu ya kulima ni hiyo. Tumeshindwa kupata mazao, watu tunaendelea kupata njaa kila mwaka na mwaka. Lakini wao kule wana eneo la kulima. Kwa hiyo wakigundua kwamba kipindi hiki ni cha kilimo, wanakuja kuanzisha fujo ili tusiendelee na kulima. Pili, jambo lingine ninachotaka kuzungumza, serikali wao wanatambua kabisa mipaka ya wilaya na wilaya, mkoa na mkoa, kijiji na kijiji, lakini wanafumba macho kuja kutatua hili tatizo. Ukitaka kuangalia, alikuja mpima wa mkoa, yule mama alitamka hadharani kabisa, ikaonekana mpaka unajulikana, lakini kwa sababu kuna nyuma ya pazia kuna jambo, wakaja wapima wa wilaya wakaanza kuchanganya habari, wakaja kuleta vigingi ambavyo hata kushirikisha uongozi wa serikali ya kijiji husika, wameleta kimya kimya baadhi ya watu, kwa sababu wanajua kwamba yule alizungumza ukweli. Yule mama alihamishwa pale mkoani, haonekani yupo wala alielekea wapi haijulikani.
Jina naitwa Alexander Mresi, ni mzaliwa wa kijiji hiki, nimekulia hapa na makuzi yangu bado ni hapa. 75% mimi ni mkazi wa hapa, sijatoka kwenda mikoani. Ninavyotambua eneo hilo lilivyoanza kujitokeza ni watu tu kwa kutaka umaarufu wao, kwa kupitia ndugu zao, kwa kupitia uwazi, kwa kupitia mali zao, ndugu zao, madaraka yao. Ndio maana wanataka wahozi lile eneo walichukue, lakini hawana sababu zozote. Tumewahi kukaa vikao kwa serikali zote za aina mbili, wilaya ya Serengeti, wilaya ya Butiama kipindi hicho na wilaya ya Serengeti, tukatembea mguu kwa mguu tukionyeshana. Wakati huo viongozi wakiwepo hapa Serengeti, alikuwa Thomas Roy Sabaya, akiwepo na mama moja Mchopa na mwingine. Tulitembea mguu kwa mguu na kuonyeshana mipaka, tulionyeshana wote wakaridhia. Lakini baada ya muda sio mrefu, wale ndugu zetu wanakaa wakiona hao wamehama au muda wao umeisha, wakuwa kaa wamefikiria lile wazo, wanaanzisha tena wazo lingine. Kwa hiyo mpaka kufikia mwaka 2018 tena wakajitokeza. Ndio maana mnasikia wakafanya mauaji kama hayo uliyoyasikia. Basi sisi ni watu wa yani poa tu, ni watu wa kusubiria matendo tufanyiziwe. Tunapotoa malalamiko yetu kweli wanayapokea, lakini utekelezaji unakuwa mgumu. Sasa tunaomba rai kwetu, makusudi, kama mtu anafanya makusudi na serikali inajua huyu mtu anafanya makusudi ili ajipatie, lakini kwa kuangamiza jamii nyingine, si sheria ipo? Kwa nini watu kama hao wasichukuliwe wakashtakiwa ili wawe mfano, wasilete uchochezi na kusababisha damu za watu kumwagika?
Kwa jina naitwa Ezron Msamba King'anyi, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji Remng'orori. Mimi naamini kwanza kabisa napenda kutoa shukurani kwa kiongozi wetu mkuu wa mkoa Mara na jopo lake zima lote la kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mara kwa jinsi anavyoshughulikia mgogoro wa mpaka kati ya Remng'orori na Mikomariro. Nakumbuka kikao chake cha mwisho alichokuja Remng'orori Mikomariro, alitukutanisha vijiji viwili Remng'orori na Mikomariro, na baadhi ya tamko alilotoa au maelekezo kwamba wananchi wote wa kijiji cha Remng'orori na Mikomariro tuheshimu maamuzi aliyotolea, kwamba ikiwa ni pamoja na kuunda tume za usuluhishi. Kipindi cha kilimo ndio huwa taharuki kubwa inatokea, kwa sababu wale wanang'ang'ania ardhi na sisi ardhi ni yetu. Kwa hiyo wasipolitatua kwa muda mwafaka, kunaweza kujitokeza majanga mengine makubwa ambayo sisi hatuhitaji yatokee. Watu wanaweza wakapigana juu ya ardhi, kwa sababu ardhi wanaokuja kuing'ang'ania ni ardhi ya Remng'orori halali, na serikali isipolichukua kwa uharaka, naamini inaweza kujitokeza mambo mengine makubwa ambayo sisi kwa upande wetu Serengeti hatutahitaji tokee hivyo. Kwa hiyo naiomba sana serikali kabla ya kilimo waje watatue huu mgogoro.